Hizi sio shangwe za harusi, bali ni furaha isiyo na kifani kwa wakazi wa kata Engaruka kufuatia ujio wa gari la kusafirishia wagonjwa katika kata yao ambayo imekuwa ni kilio kikubwa kwa wananchi hapa. Pasina shaka kilio hichi kilimgusa mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Frederick Lowassa, kwani miongoni mwa magari matatu yaliyokabidhiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, akaamua kuwafuta machozi wananchi hawa. Akizungumza katika makabidhiano ya gari hilo la kusafirishia wagonjwa, Mheshimiwa Lowassa amewataka wananchi wa Engaruka kulitumia vizuri na pia kulitunza gari hilo, kwani ni upendeleo wa dhati kabisa ambao wameupata kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumekuja kuwaletea chombo. Ni ukweli hali ya Engaruka na wakina mama kwa miaka mingi imekuwa hali mbaya sana, lakini sasa hivi tuna gari mpya tena ya gharama kweli kweli, na ni mpya, sio uongo. Tulikuwa tunakimbizana na gari yangu, hii gari imetuacha mbali sana, tukaishia kwenye maji huko. Kwa ni gari nzuri na ni mpya sana. Kama watu wanavyosema viongozi wengine, naombeni muitunze, lakini leo ni siku njema, kama alivyosema Kapela, ni siku ya kumshukuru Mungu kwa neema zake kwa wanamonduli na kwa Engaruka.
Katika hatua nyingine, mganga mfawidhi zahanati ya Engaruka Matayo Jonathan ametoa shukrani za dhati kwa kupokea gari hilo, kwani walikuwa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya usafiri, hali iliyokuwa inawapelekea kuazima magari ya kusafirishia wagonjwa katika vituo vingine au wananchi kutafuta usafiri kwa pesa zao wenyewe.
Kabla hatujapata gari hili tulikuwa na changamoto nyingi sana za kuokoa maisha, hasa tunapohitaji kupata msaada wa haraka wa kumsafirisha mgonjwa kwenda kwenye kituo cha huduma za afya. Kwanza kabisa, namna ya kupata gari ilikuwa ni ngumu. Wagonjwa walikuwa wakati mwingine wanalazimika kuingia mifukoni mwao kukodi magari binafsi, ambao pia ni gharama kubwa kutoka hapa mpaka Mto wa Mbu. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaweza kutumia zaidi ya siku nzima kuhangaika kutafuta fedha za kulipia gari binafsi. Lakini wakati mwingine ulikuwa na share ambulance ya Kigongoni ambayo pia nayo wakati mwingine inategemea maeneo mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kuokoa maisha kwa wakati kwa sababu ya kutokuwa na usafiri wa kwetu hapa kwetu.
Mheshimiwa mbunge, utaenda viwango vingine. Ninakutabiria hilo. Sisi ni watu waombaji. Tunaomba na Mungu anatusikia na anajibu. Na ndio maana nimeimba hivyo kwa sababu tumejibiwa mengi. Umetutendea mengi watu wa kata Engaruka. Hata juzi tu hatujakaa mwezi umetuletea leo ambulance. Ulitoa milioni 10 kule Ndimi. Hatukuchukia, ni kwamba taarifa tu tulikuwa hatujapata. Tunafurahi ni ndugu zetu wale. Ni kitu kikubwa kwa sababu na wale huduma imekuwa karibu kwao. Tena leo hii umetuletea ambulance ambayo ilikuwa saa nyingine mtu wangu simu inapigwa, inasema ile saa nyingine imeenda KCMC, sijui imeenda wapi. Ni Mungu tu alikuwa anatuhurumia kwa vifo. Maana kama Mungu hakupanga siku ya kufa, utasubiria tu mpaka ije. Lakini kuna ambao waliopoteza maisha kwa sababu ya usafiri huu ambao hatukuwa nao. Lakini Mungu aendelee kutukuzwa na ahimidiwe.
Hii gari umepata juzi kushinda jana, na ukasema katibu, sitaki kusikiza maelezo ya mtu yoyote, hii inapeleka kwa watu wa Engaruka. Mungu akubariki. Umeacha moja wilayani, moja umepeleka Loksale, na hii umeleta hapa. Mimi naamini kuwepo kwa gari hapa kituo chetu kinakwenda kuisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Gari hiyo imeletewa. Mimi nasema machache, mbunge atamalizia na viongozi wa chama. Kilio ni ya siku nyingi. Naombeni sana sana Fredi, mumbebe kama mtoto wenu. Ni juzi tu ametoka hapa, hata wiki mbili hana, lakini amerudi kwa kishindo.
Mnataka kiongozi wa namna gani? Hii ya ambulance tangu baba yake marehemu hayati baba yetu Edward Lowassa alishaombwa hili kwenye mkutano mmoja wa hadhara nakumbuka, lakini alitimiza mengi, na hata leo nani katimiza? Ni yeye tu. Kwa hiyo bado baba yetu alipo, Mungu aendelee kumbariki kwa sababu tunaendelea kupokea matunda yake.
Ridhiwan Kombo, Monduli Online TV.